Achilia kwenda kwenye madarasa yao.
May your presence be with them,
Uwepo wako uwe pamoja nao,
and your Holy Spirit instruct them in your ways.
na Roho Mtakatifu awafundishe katika njia zao wanazoelewa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Watoto wetu Mungu awabariki, nendeni kwenye darasa lenu.
My children, may God bless you. You go to your classes.
You may be seated in the presence of the Lord.
Mnaweza mkaketi katika uwepo wa Mungu.
Amen. It's so very good to see each and every one of you in the house of the Lord this morning.
Ni vema asubuhi ya leo kumuona kila mmoja wetu katika nyumba ya Bwana.
I would also like to welcome our followers through social media.
Pia ninawaalika wafuasi wetu kupitia mitandao ya kijamii.
This ministry of the word is coming to you from our local church, TAG ICC Dodoma.
Huduma hii ya neno la Mungu inatoka moja kwa moja kutoka katika kanisa letu la mahali pamoja ICC Dodoma.
And I would like now to take you to the word. If you will, please open with me to the Gospel according to Matthew chapter 6.
Hebu fungua nami kitabu cha Mathayo sura ya 6
And we will read verses 19 through 21.
na tutasoma mstari kuanzia ule wa 9 mpaka 19 mpaka 21.
The Bible says, "Do not store up for yourselves treasures on earth, where moths and vermin destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also."
Maneno ya Mungu yanasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Amen.
Amen.
This morning I would like to speak to you about investing in the kingdom of God.
Asubuhi ya leo nataka kuongea kwa habari ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu.
So the title of my message is Kingdom Investment.
Kwa hiyo kichwa cha ujumbe ni uwekezaji kifalme.
In this text that we have read, Jesus contrasts two kinds of treasures:
Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma, Yesu analinganisha hazina za aina mbili:
earthly treasures and heavenly treasures.
hazina za kidunia na hazina za kimbinguni.
So you can already see that there is wealth both on earth and in heaven.
Kwa hiyo utaona kwamba kuna utajiri hapa duniani, kuna utajiri wa hapa duniani, lakini pia mbinguni kuna utajiri wa mbinguni.
That means God blesses us with both material blessings,
Kwa hiyo Mungu hutubariki na vyote, vitu vya kushikika
which are the earthly treasures,
ambavyo ni hazina za hapa duniani.
and God also blesses us with the spiritual blessings, which are the heavenly treasures.
Mungu pia hutubariki na vitu utajiri wa kimbinguni ambao ni vitu vya mbinguni, hazina za mbinguni.
So I would like for us to take a moment and consider these two kinds of treasures.
Kwa hiyo nataka tutafakari kuhusu hazina hizi za aina mbili.
Let's begin by looking at earthly treasures.
Hebu tuanze kwa kuangalia hizi hazina za hapa duniani.
There are things on earth that we humans desire,
Kuna vitu hapa duniani ambavyo sisi wanadamu huwa tunavitamani,
and Jesus calls them earthly treasures.
na Yesu vitu hivyo ameviita hazina ya hapa duniani.
An earthly treasure may be a house,
Hazina ya hapa duniani inaweza kuwa ni nyumba,
a car, a job, a relationship,
gari, kazi, mahusiano, nguo, mavazi, nafasi, nguvu, umaarufu, pesa, kufanikiwa,
clothing, position, power, fame, money, fortune, anything that dominates a person's life and holds it fast to the earth.
kila kitu ambacho kinakamata maisha ya mtu anapokuwepo hapa duniani.
So what is a treasure?
Kwa hiyo maana ya hazina ni nini?
A treasure is that which has value
Hazina ni kitu ambacho kina thamani
and is worth something to someone.
ambacho hiyo thamani ni mtu anaiona thamani katika hicho kitu.
We human beings take things and ascribe a value to them.
Sisi wanadamu tuna tabia kuchukua vitu na kuviwekea thamani fulani.
So the value of that thing is dependent upon what we have ascribed to it.
Kwa hiyo thamani ya kitu inategemeana na vile ambapo sisi tumepachika hiyo thamani katika hicho kitu.
We take stones like diamond
Tunachukua vitu vya mawe ya thamani kama almasi
and we attach to them such great value.
na tunaiwekea thamani kubwa mno.
We take things like rocks and dust,
Tunachukua miamba na mavumbi
which we finally process them into gold,
ambayo tunayachakata kupata dhahabu
and we ascribe great value to them.
na tunaviwekea thamani kubwa katika hivyo vitu.
One time while I was coming back home from Burundi,
Kuna wakati natoka Burundi kurudi hapa nyumbani,
a young man at Shinyanga who is into gold mining,
kijana mmoja pale Shinyanga ambaye anajihusisha na uchimbaji wa dhahabu
he calls me and says, "Pastor, on your passing by, please, do you mind stopping by and visit my gold mine?"
akaniambia, mchungaji, wakati unarudi tafadhali usimame hapa Shinyanga upite utembelee mgodi wangu wa dhahabu.
I said, "I don't mind."
Sasa mimi sijali.
So he took me to his gold mine.
Kwa hiyo akanichukua katika mgodi wake wa dhahabu.
Honestly, I was like, so this is how we get gold?
Kwa hiyo nikashangaa, hivi ndivyo tunapopata dhahabu?
It's digging rocks, and as you look at that rock, you don't see any value in it.
Ni kuchimba mawe na majabali, afu kiangalia yale huoni thamani yoyote.
Then they put the rocks into a crusher. They crush them into fine dust.
Kwa hiyo wanachukua ile miamba na majabali wanayasaga saga ili wapate mavumbi membamba.
They take the dust and mix it with water.
Wanachukua yale mavumbi wanachanganya na maji.
There is a lot of sieving and sieving until finally you remain with just a little tiny bit of it, which is the gold.
Kuna kuchekecha kwingi, kuchekecha kwingi mpaka upate vile vichembechembe vidogo sana.
Alafu sasa thamani yake sasa.
Then it is value.
We attach value to things.
Tunapachika, tunaweka thamani katika vitu.
Are you following me?
Na nilifuatilia.
We take paper
Tunachukua makaratasi,
and attach value to it,
hayo makaratasi tunayaweka thamani juu yake na tunaziita pesa.
and we call it money. But it's just paper.
Lakini hiyo ni karatasi tu kimsingi.
We take wood, metal, sand, and some chemicals and fabrics, mix them and process them together.
Tunachukua vitu vya mbao, vitu vya chuma, vitu vya nini, tunavichakata, tunavichakata zaidi na tunapata majengo
We get buildings. And we give them great value in terms of billions.
na tunaiwekea thamani, inakuwa na thamani kubwa, mabilioni ya pesa.
Influence.
Ushawishi
We attach value to it and it becomes power.
tunauwekea thamani na unakuwa wa nguvu,
Attention.
kuonekana na kutambuliwa.
We attach value to it and it becomes fame.
Kwa hiyo tunaiwekea thamani na mtu anakuwa maarufu.
Okay, let me make an illustration here. Can I have three people up here?
Hebu nifanye kielelezo kimoja. Naweza kupata watu watatu.
Quickly. I need three people here quickly.
Watu watatu haraka waje hapa nifanye kielelezo fulani.
We're learning about treasure.
Tunajifunza kuhusu hazina, vitu vya thamani.
Something of value. But I'm saying that value we attach to it.
Ila nasema hiyo thamani ni sisi tunaipachika katika hivyo vitu.
Aya, leo nakwenda kuwapa karatasi.
I'm giving you the papers.
Wenyewe angalieni kule. Sitaki uone nachomoa kutoka wapi.
You just look the other side. I don't want to see what I'm giving you.
Mzee kaka, nakupa hii.
I'm giving you this.
Nakupa hii.
I'm giving you this.
Nakupa hii.
I'm giving you this.
I want you to see. No, hold it out. I want people to see.
Hebu mnyosha mikono watu waone, nyosha juu watu waone.
All these three people
Watu hawa wote watatu
are holding one thing
wanabeba kitu kimoja,
called paper.
inaitwa karatasi.
Okay?
Sawa?
But these three pieces of paper
Lakini vipande hivi vitatu vya karatasi
have different values.
vina thamani tofauti.
What is the value of this paper?
Thamani ya karatasi hii ni nini?
5,000.
Shilingi 5,000.
But it is paper.
Lakini ni karatasi.
Where did it get that value?
Hiyo thamani imepatikana wapi?
We ascribed it to it.
Sisi tunapachika thamani juu yake.
Okay?
Sawa?
We took this piece of paper, changed its color a little bit to become a little bluish,
Tumechukua karatasi hii, tumeibadilisha rangi yake tukaiweka kama kibluu fulani, na tumeamua
and we decided the value of this piece of paper
thamani ya karatasi hii
is 5,000 Tanzanian shillings.
iwe shilingi za Kitanzania 5,000.
All right?
Sawa?
This is also paper,
Hii pia ni karatasi
just like this one.
kama karatasi hii tu,
But it has a different value.
lakini karatasi hii ina thamani tofauti.
Where did it get it from?
Imepata wapi hii thamani?
We gave that value to it.
Sisi ndio tumeiweka hiyo thamani katika hiyo karatasi.
We just changed the color a little bit,
Tumeibadilishia rangi kwa namna fulani, tumeifanya iwe nyekundu nyekundu,
made it reddish, and we wrote on it 10,000.
na tukaandika juu yake 10,000.
And we said this piece of paper is worth 10,000 Tanzanian shillings.
Na tukasema hii kipande hiki cha karatasi kina thamani ya 10,000.
But it is just paper like this one.
Hii ni karatasi kama hii tu,
And here's another piece of paper.
na hii ni karatasi nyingine.
We did nothing to it.
Hapa hatujafanya chochote.
So it is valueless.
Kwa hii haina thamani.
It has no value
Haina thamani
because we have not given it any value.
kwa sababu hatujaiwekea thamani yoyote.
But it's just paper
Lakini hii ni karatasi kama ilivyo hii, kama ilivyo hii.
like this one and like this one. So now you see the value of things
Na sasa unaona thamani ya vitu
is what we give it to it.
ni inatoka na vile sisi tulivyoiwekea.
A treasure is what you make of it.
Hazina ni namna sasa unavyopata kutoka katika hivyo vitu ulivyoviwekea thamani.
Asanteni kwa kunisaidia kuhubiri. Pole mzee baba.
Thank you so much for helping me to preach.
That is yours.
Hizo ni za kwenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It helps to help a preacher preach.
Inasaidia kumsaidia mhubiri ahubiri.
So this morning I want to ask you,
Kwa asubuhi ya leo nataka nikuulize,
what have you ascribed value to?
kitu gani ambacho wewe umekiwekea thamani?
And that thing which you have ascribed value to,
Na hicho kitu ambacho wewe umekiwekea thamani,
is it being a catalyst to your relationship with God, or is it being a hindrance to your relationship and intimacy with God?
je, hicho kitu ni kichocheo cha mahusiano yako na Mungu ama ni kikwazo katika mahusiano yako na Mungu?
See, when the government decides today to change currency,
Unajua leo serikali ikiamua kubadilisha fedha,
and we know that has happened many times,
na tunajua ishawahi kutokea mara kadhaa, na ikitokea hilo,
when that happens, the two bills that I just show you here
hizo fedha mbili nilizoonyesha hapa
become valueless and useless.
zinakuwa hazina thamani tena, hazina matumizi kabisa.
Why?
Kwa nini?
Because we have stripped away from them the value we had attached to them.
Kwa sababu tumeondoa ile thamani tuliyokuwa tumeiweka kwenye ile karatasi.
So that means something that we value can become valueless.
Kwa hiyo vitu ambavyo tunavithamini kuna wakati vinaweza vikawa havina thamani tena.
So I want to propose to you this morning
Nataka kukupendekeza kwako asubuhi ya leo,
that if there is anything in your life that you have ascribed value to the detriment of your relationship with God,
kama kuna kitu umekiwekea thamani kwa kiwango cha kuharibu mahusiano yako na Mungu,
You need to strip that thing of the value you have attached it to.
Unatakiwa kuondoa hiyo thamani ambayo umeiweka katika hicho kitu.
Is it addiction to television?
Ni uharabu katika TV,
That you don't have time with God because you are glued to your TV screen?
kwamba hauna na muda kwa sababu umefungamana, umeshikwa na screen ya TV.
Strip away the value you have attached to that television
Hebu ondoa hiyo thamani ambayo umeiunganisha katika hicho kitu
so that you may have time with God.
ili uwe na muda na Mungu.
Is it some of these soap operas on television, the tamthilias?
Hizi ama ni tamthilia fulani, series katika TV.
I have a confession to make with you.
Mimi na kitu cha kukiri kwenu.
When I was in the US, there was a television series called 24.
Wakati nilikuwa kule Marekani kulikuwa na mfululizo wa TV unaitwa 24, 24.
Anyone has ever heard of that?
Umewahi kusikia hiyo?
Oh, wamo humu ndani.
Watu wamo, there are people here.
There was a time I became addicted to that television series.
Kuna kipindi nilikuwa nimekamatwa sana katika hiyo mfululizo wa huo.
Na sikuwa peke yangu, na mke wangu pia.
And I was not alone, even my wife.
Nakumbuka siku moja nilikuwa darasani, tulipokuwa tunakaa campus.
I remember the other time nilikuwa darasani in a campus.
So I was attending a class.
Tulikuwa tunaishi kwenye campus.
And it was in the evening, I had an evening class, and I was just stepping out of the class. From our apartment, she can see me stepping out of the class. So she stood by the window telling me, "Run, run, 24 has started."
Nilikuwa natoka kwa darasa kwenda nyumbani na mke wangu akaniona, akasema kimbia kimbia, ile mfululizo umeshaanza.
So we can become addicted to things that we attach value to.
Tunaweza tukaingia katika huo urahibu wa vitu ambavyo tumeviwekea thamani.
And the only way you can save yourself or detach yourself from that thing
Na namna pekee ya kujiondoa katika vitu hivyo
ni kukiondolea huo uthamani uliowekea.
is to remove or to ascribe that.
Are we together, people of God? And there are many things I could mention.
Na kuna vitu vingi, mitandao ya kijamii
Social media, some people have ascribed too much value to pool table games,
ambayo tumeviwekea thamani, michezo hii ya pool table,
betting, hata wapendwa siku hizi wana bet.
kamari hizi, even the saints now they are doing betting.
Ni ajabu sana.
It's a wonder.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Christ says
Kristo anasema
there are three things about earthly treasures
kuna vitu vitatu kuhusiana na hazina za duniani
that are of critical importance to both believers and unbelievers.
ambavyo ni vya muhimu kwa wote, waamini na wasioamini.
Number one, he says, do not store up for yourself earthly treasures,
Cha kwanza anasema usijiwekee akiba ya hazina ya vitu vya duniani,
material possessions.
vitu hivi vinavyovimiliki vya kushikika.
Basically, he's saying your life must not be so focused on these things.
Kimsingi anasema maisha yako, mtazamo wa maisha yako usiwe sana katika vitu hivi.
Don't set so much your eyes and mind and energy and effort on these things that pass away.
Akili zako, nguvu na nguvu zako visiwe katika vitu hivi ambavyo vinapita tu.
Jesus is not saying that we should not aspire to acquire wealth and money and material things.
Yesu hakatazi kwamba tuwe na juhudi ya kupata fedha na vitu hivi vya duniani,
Rather, he's saying our lives must not be controlled by these things.
ila anasema maisha yetu yasitawaliwe na vitu hivi,
Rather, we should control these things
ila tuvitawale vitu hivi
and use them to our benefits and in serving and glorifying God.
na tuvitumie kwa faida yetu na kumtumikia Mungu.
The second thing Jesus says about earthly treasures,
Kitu cha pili ambacho Yesu anasema kuhusiana na hazina za duniani,
he says that earthly treasures are corruptible.
anasema hazina za dunia hizi huharibika.
Something terrible will ultimately happen to everything on earth.
Kitu kibaya chaweza tokea hapa duniani.
Somebody says there is a seed of corruption in everything on this earth.
Anasema kuna mbegu ya uharibifu katika vitu vyote hapa duniani.
Meaning they will all ultimately age. They age. Everything ages.
Vitu vyote vinazeeka,
They deteriorate.
vinaharibika, vinapungua thamani yake
They decay. And they ultimately die.
na vinakufa.
Everything.
Kila kitu.
Even this building.
Hata jengo hili
If we leave it standing here,
kama tukiliacha hivi jinsi lilivyo,
of course we are about to bring it down.
na kimsingi tunakaribia kuliangusha, lakini kama tungeliacha hivi hivi limesimama hivi hivi,
But if we left it standing here, maybe 4, 5 generations down the line,
labda vizazi 5 au 6 mbele,
will not find it standing because it will have decayed, deteriorated.
litakuwa limeshaharibika, limekaa vibaya, mifumo yake hii imedhoofika
The structures become weak, and it will finally fall.
na linaanguka chini.
Because nothing in this earth endures forever.
Hakuna hapa duniani vitu vinavyodumu milele.
The third thing Jesus warns us about earthly treasures,
Jambo la tatu ambao Yesu anasema kuhusu hazina za dunia,
he says earthly treasures are insecure.
anasema hazina za duniani hapa sio salama, hazina ulinzi tuseme.
And the things on this earth are insecure for three reasons Jesus gives us.
Yesu anatoa sababu tatu kwa nini vitu vya hapa havina ulinzi au haviko salama.
Number one, they can be stolen or eaten up.
Cha kwanza, vinaweza kuibiwa ama kuliwa.
Moth can destroy it.
Nondo waweza kuharibu,
Thieves can break in and steal them.
wezi wanaweza kuvunja na kuviiba.
That's what it tells us in verse 19
Ndivyo anavyosema katika ule mstari wa 19
in Matthew chapter 6.
katika ile Mathayo 6
Thieves can break in and steal.
kwamba wezi wanaweza kuvunja na kuiba.
19, he says, do not store up for yourselves treasures on earth where moth and vermin destroy and where thieves break in and steal.
Ule mstari wa 19 anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba.
So that's one reason.
Hiyo ni sababu mojawapo.
They are insecure. They can be stolen. They can be destroyed.
Vitu hivi haviko salama, vinaweza kuharibika, vinaweza kuibiwa.
The second reason, they do not last.
Sababu ya pili, havidumu,
They waste away.
vinapotea.
Let's read Proverbs 27,
Hebu tusome Mithali 24 mstari ule wa Mithali 27 mstari wa 24.
verse 24. For riches do not endure forever, and a crown is not secure for all generations.
Sema, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je yadumu tangu kizazi hata kizazi?
Other translations, instead of the word crown, they use the word glory or fame.
Tafsiri zingine baada ya kusema taji zinatumia umaarufu au utukufu.
Today you may rise up to the zenith of your glory.
Leo unaweza ukainuliwa sana katika kipimo cha juu chako cha utukufu.
But the Bible says that will not last.
Biblia inasema hicho hakitadumu,
It will go away.
itatoweka.
The third reason the earthly treasures are insecure
Sababu ya tatu, hazina za duniani haziko salama.
is that a person cannot take a single thing with him when he dies.
Mtu hataondoka na kitu chochote atakapokufa.
Na hii mimi ndio naiona mbaya sana hii.
I see this very bad.
You struggle,
Unapambana,
you acquire and amass your wealth,
unapata tajiri mwingi,
but when your day of reckoning finally comes,
siku yako ya mwisho itakapofika
you take nothing with you.
hauchukui chochote na wewe
You will leave behind everything.
utaacha nyuma vitu vyote.
1 Timothy chapter 6, verse 7.
Timotheo wa kwanza sura 6 na ule mstari wa 7.
For we brought nothing into the world and we can take nothing out of it.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Vanity of vanities.
Ni upepo, ni upepo.
Batili mtupu.
Kuhusiana na hiyo.
So that is earthly treasures.
Ni ubatili tu. Hiyo ni hazina ya dunia.
Now, again, we are not saying that you should not have them.
Sasa hatusemi kwamba usiwe na hivi vitu.
Just stay with me because I will flip coins in a bit and tell you that what is the best way of having them.
Enda na mimi unifuatilie kwa sababu nitabadilisha kidogo shilingi ili nikueleze namna ya kuenenda na hivyo vitu vingine.
Remember, our subject is investing in the kingdom of God.
Kumbuka somo letu ni kuwekeza katika ufalme wa Mungu.
Do you follow me?
Na nifuatilia.
Okay, let's take a look at what Jesus says about heavenly treasures.
Sasa tuangalie Yesu anavyosema kuhusu hazina za mbinguni.
There are things in heaven that humans desire.
Kuna vitu vya mbinguni ambavyo mwanadamu anavitamani.
Jesus calls them heavenly treasures.
Yesu anaviita hazina za mbinguni.
And Jesus says three things about the heavenly treasures
Yesu anaongea mambo matatu kuhusiana na hazina za mbinguni
that are of critical importance to both the believer and the unbeliever.
ambazo ni za muhimu sana kwa wote wanaoamini na wasioamini.
Number one,
Jambo la kwanza,
Jesus admonishes us to store up for ourselves heavenly treasures.
Yesu anatusisitiza tujiwekee hazina za mbinguni,
That we should not focus our lives so much on perishable things, but on imperishable things.
kwamba tuwekeze maisha yetu katika vitu, tusiwekeze katika vitu vinavyoharibika, ila vitu visivyoharibika.
That we are to seek after things that give meaning, purpose, and significance to life.
Kwamba tuwekeze vitu ambavyo vinaleta maana, kusudi na uwezesho katika maisha.
Because having meaning and purpose and significance is all that life is about.
Maisha, maana ya maisha ni kuwa na maana ya maisha na kusudi la maisha na uwezesho wa kuenenda na hayo maisha.
Think about it.
Hebu fikiria jambo hili.
In Luke chapter 12, verse 15,
Luka 12 mstari ule wa 15.
we are told that one's life does not consist in the abundance of his possessions.
Tumeambiwa kwamba maisha ya mtu hayako katika wingi wa mali alizokuwa nazo.
There isn't much meaning in that which does not last.
Hakuna maana yoyote katika vitu ambavyo havitadumu milele.
Because whatever meaning you attached to it, at the end of it, it will be lost.
Kwa sababu maana yoyote utakayowekea katika vitu ulivyo navyo, mwisho wa siku itapotea.
Whatever value you had attached to it, at the end of it all, it will be no more.
Thamani yoyote ambayo umeiweka, mwisho wa siku itakuwa haina maana tena.
Number two, Jesus admonishes us to, he says that heavenly treasures are incorruptible.
Jambo la pili, Yesu anatuambia kwamba hazina za mbinguni haziharibiki.
In 1 Peter chapter 1 verse 4,
Katika ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4
we are told that there is an inheritance that can never perish, can never spoil, can never fade. This inheritance is kept in heaven for you.
anasema tunao urithi ambao hauwezi kuharibika, hauwezi kuisha, hauwezi kuishi thamani yake, na urithi huu umetunzwa kule mbinguni kwa ajili yako.
There is an inheritance kept in heaven for you.
Kuna urithi umewekwa mbinguni kwa ajili yako.
That inheritance is incorruptible.
Urithi huo hauharibiki.
It does not last. I mean, it does. It is never, I mean, it lasts forever.
Inadumu, urithi huo unadumu milele.
Number three,
Jambo la tatu,
Jesus says heavenly treasures are secure
Yesu anasema hazina za mbinguni ziko salama.
because thieves cannot break through to heaven to steal them.
Kwa sababu wezi hawawezi kuvunja ili waende mbinguni kuviiba.
They cannot penetrate the spiritual realm to go and steal your heavenly treasures.
Hawezi kuingia katika ulimwengu wa roho kwenda kukuibia hazina zako zilizoko mbinguni.
No one and nothing can take it away from you.
Hakuna mtu au kitu chaweza kuondoa hazina yako iliyoko mbinguni
That which is stored up for you in heaven.
ambao ulijiwekea kule mbinguni,
Because the love of God ensures the security.
kwa sababu upendo wa Mungu unahakikisha usalama wake. Amen.
Let me continue to emphasize, Jesus is not saying that we should not have treasures here on earth.
Hebu niendelee kusisitiza, Yesu hakusema tusitafute hazina za hapa duniani.
He is rather saying we should not attach our sense of security to these things.
Tusiwekee usalama wetu, yani usalama wetu usitegemee vitu hivi vya dunia.
So he is making a contrast in order to point us to the real treasure.
Analinganisha hivi vitu viwili ili sasa atuelekeze tuangalie katika hazina halisi,
That heaven is worth more than all the wealth of this earth.
kwamba mbingu ina thamani kuliko utajiri wote wa hapa duniani.
Let's take a quick look at a scripture in Matthew chapter 16,
Tuangalie ile Mathayo sura ya 16 mstari ule wa 26.
verse 26. What good will it be for someone to gain the whole world yet forfeit their soul? Or what can anyone give in exchange for their soul?
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
And Jesus concludes by saying that a man's heart is precisely where his treasure is.
Na Yesu anahitimisha kwa kusema kwamba moyo wa mwanadamu uko pale hazina yake ilipo.
If your treasure is on earth, your heart is on earth.
Kama hazina yako iko hapa duniani, basi na moyo wako uko hapa duniani.
If your treasure is in heaven, then your heart is in heaven.
Kama hazina yako iko mbinguni, basi na moyo wako uko mbinguni.
Because where your treasure is, there will also be your heart.
Kwa sababu kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo moyo wako pia.
So basically, this divides us human beings into two categories.
Kwa hiyo hii inatugawanya sisi wanadamu katika aina mbili.
There are those that are earthly minded,
Kuna wale ambao wanaishi kwa mtazamo wa kidunia.
and there are those that even though they live on earth, they are heavenly minded.
Kuna wale ambao ijapokuwa wako hapa duniani, lakini mtazamo wao uko katika mbinguni.
And what determines their mindedness is where they have put their treasure.
Kinachoamua mtazamo wako uwe wapi ni wapi umeweka hazina yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, I want us to come down to look at what are the practical implications of all these.
Hebu sasa tuangalie uhalisia au matumizi ya haya yote katika maisha yetu ya kawaida.
Friends, I want to propose to you this morning
Rafiki, nataka nipendekeze kwako asubuhi ya leo mambo haya.
that God blesses us materially, financially, and whatever,
Mungu anatubariki kwa vitu, fedha na vitu vingine,
so that we may partner with him in building his kingdom on earth.
ili kwamba tuwe washirika pamoja naye katika kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani.
Please get hold of that.
Hebu shika jambo hili.
Yes, God will bless you.
Ni kweli Mungu atakubariki.
Yes, you will have money.
Ni kweli utakuwa na pesa,
Yes, you will have wealth.
utakuwa na utajiri.
But the purpose of it all is not just that you amass them and be happy about having and possessing them.
Sio tu kwamba uwe na hizo hela, uwe na furaha, uzikusanye na kuzikumbatia.
No, God wants you to invest
Hapana. Mungu anataka uwekeze
in the work of his kingdom
katika ufalme wake,
with what he has blessed you with.
katika hivyo vitu ambavyo yeye amekubariki navyo.
And that is actually how you store up your treasures in heaven.
Na hivyo ndivyo unavyojiwekea hazina yako mbinguni.
Investing in the work of the kingdom of God
Kuwekeza katika kazi ya ufalme wa Mungu
is an opportunity to expand our eternal investment portfolio.
ni fursa ya kuwekeza Sehemu ya uwekezaji wetu wa milele.
In business, they have what they call a portfolio.
Katika biashara kuna kitu kinaitwa portfolio, yani portion fulani.
How much you are worth.
Utajiri wako uko kiwango gani?
Now, when God gives us earthly blessings,
Kwa hiyo Mungu anapotupatia baraka hizi za hapa duniani,
He wants us to invest in the work of His kingdom.
anataka tuwekeze katika ufalme wake hapa duniani, na kwa kufanya hivyo
And by doing so, we are enlarging our eternal portfolio,
tunatanua eneo letu la uwekezaji,
or our investment portfolio.
uwekezaji wetu, eneo la uwekezaji wetu wa milele.
Money is only of temporary value
Pesa, thamani ya pesa ni ya muda mfupi tu,
unless it is used and spent and shared and given with a view toward the heavenly treasures.
isipokuwa hiyo hela imetolewa, imenunuliwa ama imetumika kwa muktadha wa ufalme wa Mungu.
Ngoja niweke in a practical perspective.
Let me put it in a practical perspective.
Both you and I
Mimi na wewe wote
can gain 1 million Tanzanian shillings.
tunaweza kupata milioni 1 shilingi ya Kitanzania.
And you know, with some people, once they get money, the money speaks to them, the money hangaisha them.
Kuna watu wakipata fedha, fedha start to trouble them, inawahangaisha.
You did not have a plan to buy a new dress, but just because you got the money,
Hukuwa na mpango kabisa kununua gauni jipya.
in your mind are now thoughts of pushing you to go to wherever you shop.
Katika akili yako tayari mawazo ya kwenda kununua nguo yameshaanza.
So you may find in a week you don't have that million. You have spent all of it,
Kwa hiyo unajikuta ndani ya wiki moja tayari ile milioni 1 yote imeisha, umeshaitumia.
sometimes on things that you really did not need.
Wakati mwingine katika vitu ambavyo huvihitaji kusema ukweli.
Money gives you that buying drive, buying urge.
Hela inakupa ile ushawishi wa kununua.
And then mtu mwingine ambaye amepata milioni hiyo hiyo
The other person who get the same 1 million
anaweza akasema, there is a church
can decide and say, kuna kanisa.
construction going on in a certain village. If I send them just half of this money, 500,000, it will really help that church.
Mwingine akipata hiyo milioni anasema kuna kanisa, kuna sehemu linajengwa. Kama nikiwatumia hii shilingi 500,000 itawasaidia sana katika huo ujenzi.
So he decides to send the
Kwa hiyo anaamua kutuma tu 500,000
500,000 to help with the work of God.
kusaidia hiyo kazi ya Mungu.
And then he or she spends the remaining 500,000 on themselves.
Na yeye atatumia 500,000 iliyobaki kwa ajili ya mambo yake binafsi.
Kwa hiyo mmoja amemalizia pale nani ni mnaita nini? One way
The other one has spent his money at that highway.
amenunua mpaka iliyobaki akaamua kununua na yebo yebo, wala yebo yebo hahitaji.
He spent everything and the remaining change he bought the yebo yebo and consumed all.
Amemaliza yote. Mwingine nusu imeenda kwenye kazi ya Bwana,
The other one half went to the work of the Lord, half spent by him or herself.
nusu ametumia. Let me ask you, between these two people, who has invested eternally?
Hebu niwaulize, kati ya watu wawili, nani amewekeza milele?
The second person.
Huyo mtu wa pili.
That's what Jesus is saying.
Hicho ndicho Yesu anachosema.
Hiyo pesa yake will have value that lasts forever.
That man, that her money or his money, the value will last forever.
Because when he finally goes to heaven,
Kwa hiyo akirudi mbinguni huyo mtu
he will find a record of his giving to the work of God
ataikuta kumbukumbu ya hela hiyo aliyoitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu
credited to his account.
imewekwa katika akaunti yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay.
Sawa.
So Jesus warns us that on this earth, moth destroy fabric, rust can corrode precious metal, thieves can steal almost anything.
Kwa hiyo Yesu anatuonya kwamba hapa duniani kuna nondo waweza kuharibu vitu, wezi waweza kuiba, kutu yaweza kuharibu vitu vya thamani.
And I am sure Jesus could go on to say
Najua Yesu angeweza kuendelea na kusema kwamba moto waweza kuangamiza, mafuriko yanaweza kutokea,
Fire consumes, floods inundate, government sometimes seize and possess,
serikali inaweza kutaifisha na kuendelea na kuendelea.
etc., etc. So it's really not secure here on earth.
Kwa hiyo sio salama sana, hamna usalama wa vitu vyetu hapa duniani.
The earth is not a trusted bank.
Sio kwamba ni sio, hakuna benki, sio salama.
Yeah, the earth is not a trusted bank.
Okay. Hapa ulimwenguni sio benki salama hapa ulimwenguni, ila mbinguni ndio benki iliyo salama.
Heaven is a trusted and safe bank. So basically, Jesus is saying, avoid making poor investment.
Kwa kimsingi, kwa Yesu hapa anasema jiepushe na kukosea katika uwekezaji ama uwekezaji mbaya.
Because all that you invest here.
Kwa hiyo uwekezaji wote wa hapa,
Na nataka sasa tuangalie these two concepts.
let us to watch these two concepts.
You cannot take it with you when your time of departure from earth finally comes by.
Hautaenda na chochote siku yako ya kuondoka itakapofika.
So if I were you in my notes, I would write, I cannot take it with me.
Kama mimi kwenye daftari langu ningeandika kwamba vitu vyangu sitaenda navyo.
That is a fact you need to know.
Hii ni kweli ambayo lazima uijue.
When I was preparing this message,
Wakati nilikuwa naandaa ujumbe huu,
you stay on the computer studying and writing, you get tired, you need some fresh air. So I stepped out of the house and I was just going round my house.
najua wakati ninaandaa ujumbe huu, najua wakati mwingine kwenye kompyuta unaandika umechoka, nikatoka nje ili kupata hewa, nikawa nazunguka nyumbani kwangu.
Nimejaribu kutengeneza tengeneza mazingira pale.
I just did some planned environment at my house.
It's a beautiful place.
Ni pahali pazuri.
Nikajikuta najiuliza, so Jesus means I cannot take this with me, jamani.
Kwa nilikuwa najiuliza, hapa nyumbani kwangu vitu vyote hivi vizuri, Yesu, kwa hiyo nitaviacha?
Naacha tu yote hapa. Nikamkumbuka mhubiri, ubatili mtupu.
It's vanity.
Tunahangaika lakini sleeplessness.
We struggle, tunakesha.
But we cannot take it with us.
Havitaenda na sisi hivyo.
We will leave it all here.
Tutaviacha vyote hapa.
So it is logical that knowing you cannot take it with you, find a way somehow to use it for the glory of God.
Ni sahihi kujua kwamba hivi vitu hatutaenda navyo, kwa tutafute namna ya kuvitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
So that when you finally go to Him,
ili unapoenda kwake,
you may receive a warm welcome.
ili upokelewe vizuri.
Kuna wengine mtaenda mbinguni lakini mnapokelewa kwa ule mwendo wa
There are some of you, you go to heaven, but the way you be received, you go and sit there.
nenda kakae pale. Lakini wengine, welcome home my child.
There are some, itakuwa ni karibu nyumbani mwanangu.
We are talking about investing in the kingdom of God. Amen.
Tunaongea kuhusu kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Amen.
You cannot take it with you.
Hautaenda navyo.
Friends, usually when we move to a new house,
Rafiki, tunapohamia katika nyumba mpya,
we would usually hire a moving truck,
tutakodisha gari au lori
maybe a big fuso,
au fuso kubwa
to take our personal belongings to our new house.
ili libebe vitu vyetu kwenda katika nyumba mpya tunayohamia.
Am I right?
Ni sawa?
You take your stuff with you when you move.
Unaondoka na vitu vyako unapohama.
But I have never seen a moving truck
Lakini sijaona lori kubwa likitembea
behind the coffin of a dead person,
nyuma ya jeneza la mtu aliyekufa
following him or her to their grave site
wakibeba na hivyo vitu vyake kuvipeleka kule makaburini,
with his or her personal belongings.
na vitu vyake vyote kuvipeleka makaburini.
I have never seen that.
Sijawahi kuona.
I have performed many funeral services
Nimefanya huduma nyingi za maziko
and I have buried the people.
na nimezika watu.
Sijawahi kuona aliyeletewa kitanda chake kwenye kaburi lake.
I never see the bed you brought to the graveyard.
Have you ever seen that?
Umewahi kuona wewe?
Au ile friji yake aliyoipenda sana.
Or the fridge which he loves so much.
Why?
Kwa nini?
Because you cannot take anything with you.
Kwa sababu hautachukua chochote na wewe.
So God is telling us in these scriptures,
Kwa hiyo Mungu anasema nasi katika maandiko haya,
Psalm 49 verses 16 through 17.
Zaburi ya 49 mstari wa 10,
16 mpaka 17.
16 mpaka 17.
Psalm 49 verse 16 through 17. Don't be dismayed when the wicked grow rich and their homes become ever more splendid. For when they die, they take nothing with them. Their wealth will not follow them into the grave.
Siogope mtu atakapopata utajiri na fahari yake na nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata.
We take nothing to our grave.
Hatuchukui chochote.
Think of the richest person you ever knew on earth.
Fikirie mtu tajiri ambaye unamfahamu duniani hapa.
When he died,
Alipokufa
how much money did he leave behind?
aliacha hela ngapi hapa duniani?
How much wealth did he leave behind?
Tajiri wa kiasi gani aliuacha hapa duniani?
All of it.
Ni wote aliuacha.
All of that he had.
Vyote alivyokuwa navyo aliviacha.
Because you cannot take anything with you.
Kwa sababu huwezi kuchukua chochote kwenda na wewe.
And that is a sad story.
Hiyo ni habari mbaya sana.
Think of all that you have.
Hebu fikiria vitu vyote ulivyo navyo.
You can take nothing with you.
Hautachukua chochote.
I really want that to sink in you
Nataka jambo hili lizame ndani yako,
so that it can give you a different perspective with regard to serving God.
ili likupe mtazamo wa tofauti kuhusiana na kumtumikia Mungu.
All that you have now,
Vyote ulivyo navyo sasa, ukifa
when you die, you cannot take anything with you.
hautachukua chochote kwenda nacho.
And do you know what the sad part is?
Unajua ubaya uko sehemu gani?
Sometimes we leave behind our family fighting over them.
Huzunisha sehemu gani? Wakati mwingine tunaacha familia zinagombania mali zetu.
So you are brewing battles for your family in a way.
Kwa hiyo unapika vita au mapigano katika familia yako kwa namna moja au nyingine.
Ndio maana jamani, leaving a will is a sensible thing to do. Africa tunadhanigi,
Ndio maana kuacha wosia ni kitu cha muhimu sana.
we Africans think writing a will, you are inviting death. No, you are not inviting death. You are putting things in order so that when you finally die, because surely die you will.
Kwa sababu
Usiwaachie ugomvi hao unaowaacha.
lazima watu wanaona sisi Waswahili kuandika wosia unaona kama unaalika kifo, lakini hapana, kwa sababu ni kweli utakufa. Kwa hiyo ni muhimu uweke wosia ili usiache watu wakapigana.
So you cannot take anything with you.
Kwa hiyo hautaenda na chochote.
But here is the good news.
Sasa habari njema ni hizi.
You can send it ahead of you.
Habari njema ni kwamba unaweza kuvituma hivyo vitu vikakutangulia mbele.
You cannot take it with you, but you can send it on ahead of you.
Hauwezi kwenda navyo, lakini unaweza ukavitanguliza vitu hivyo vikakutangulia mbele.
When my wife and I were preparing to return home after our studies in the US,
Mimi na mke wangu wakati tunajiandaa kurudi baada ya masomo kutoka kule Marekani,
we wanted to bring all our personal belongings with us.
tulitaka kuleta vyote vitu vyote tulivyokuwa navyo.
Vitanda, magodoro, friji, vijiko, vikombe, kila kitu.
The bed, mattress, fridge, stove, everything.
Tukasema hatuachi kitu hapa.
We said we are not leaving anything here.
Si unajua vya Ulaya havidanganyagi mwanangu.
You know the things from Europe, they are very valuable. They are very of good quality.
Alafu sikuwa tayari kuja hapa alafu nianze maisha upya.
I was not ready to come here and start life afresh.
So we said tunahamisha nyumba yetu yote.
Kwa hiyo tukasema we are moving all of our house.
Viti, dining table, everything.
The chairs, meza ya chakula, kila kitu.
The problem was we could not take them with us to the airplane.
Shida ilikuja kuwa hatuwezi kuvibeba vyote tukaingia navyo kwenye ndege.
So we couldn't take it. We couldn't take them with us.
Hatukuweza kuvibeba ili tuje navyo vyote kwa wakati mmoja kwenye ndege.
But we discovered we can send them ahead of us.
Lakini tukagundua kwamba tunaweza kuvituma vitutangulie kwanza.
So we hired a 40-foot container.
Kwa hiyo tukatafuta container la futi 40,
We loaded everything in that container.
tukaweka humo vitu vyote, tukaweka gari katika container hilo,
We loaded our car in that container, our dining table, our chairs, our mattresses and vitanda, vijiko, everything.
meza yetu ya chakula, viti, magodoro and beds, stove, kila kitu.
Mpaka tuligombana na mke wangu, alikuwa anapakia na ule mti wa Christmas ile wa kupamba Christmas.
Until we fought with my wife, there was a Christmas tree.
Nikamwambia mke wangu, sasa na umekuwa okota okota mno.
Then you are taking everything.
Hii haiendi bwana.
This is not going.
Naye anasema hii inaenda.
He said, this is also going.
Mwishowe nikakubali yaishe.
At the end, I decided to conclude.
Kwa hiyo mpaka na vile vitu vya Christmas tunavyowekaga hapa
Even the Christmas tree, the thing that we put here, we brought it.
tulileta. Hatujaingia nayo kwenye ndege,
We didn't carry with us,
lakini tulitangulia kuituma.
but we sent it ahead of us.
Na leo tunavitumia mpaka leo kwenye nyumba yetu vile vitu ulivyokuja navyo.
Till today, we use them. They are there in our house.
Because we could not send, I mean, we could not take them with us, but we discovered that we could actually send them ahead of us.
Hatukuweza kuvibeba kuja na sisi, tukaamua kuvisafirisha vitutangulie kwanza.
Ndivyo haya maisha yetu yalivyo.
That is the life it is.
When we put you to that grave, you can't take anything with you.
Tunapokuweka mle kaburini, hauendi na kitu chochote.
But right now, God is giving you an opportunity to get your 40-foot container and load everything in it and send it to heaven ahead of you.
Lakini sasa hivi Mungu anakupa fursa kuchukua container la futi 40, weka kila kitu humo na visafirishe mbinguni vikutangulie.
Hallelujah.
Hallelujah.
By building churches at Simiyu. Kwa kujenga makanisa Simiyu.
To build church in Simiyu.
Unapakia Christmas tree wako kwenye container.
You put in the container your Christmas tree.
Do you follow me?
Unanifuatilia.
Anytime you put your earthly treasures into the work of God,
Unapoweka hazina yako hii ya vitu vya duniani katika kazi ya Mungu,
you are sending them on ahead of you to heaven.
unavisafirisha hivyo vitu vikutangulie kule mbinguni.
You are storing up for yourself heavenly treasures.
Unajiwekea hazina yako mbinguni.
Remember, whatever treasures we store up on earth will be left behind when we die.
Kumbuka, hazina yote ambayo tunaiacha tunaiweka duniani tutaiacha tutakapokuwa tumekufa.
But whatever treasures we store up in heaven will be waiting for us when we finally arrive there.
Lakini hazina zote tunazoweka mbinguni zinatusubiri kule, tutazikuta tutakapoenda.
I want you to look at it this way.
Nataka uangalie jambo kwa namna hii.
That the money God has entrusted you with
Pesa ambayo Mungu amekubariki kwazo
is an eternal investment capital.
ni mtaji wa uwekezaji wa milele.
Let me say that again.
Ama niseme tena,
Whatever wealth God has given you,
maisha ambayo Mungu amekupa
that is an eternal investment capital God has given you.
ni mtaji wa uwekezaji wa milele Mungu amekupa.
Use that capital to invest in the work of the kingdom of God.
Tumia mtaji huo kuwekeza katika kazi ya Mungu.
And by doing that, you will be laying up treasures for you in heaven.
Na kwa kufanya hivyo utakuwa unajiwekea hazina yako mbinguni.
Every day of our lives is an opportunity to buy shares in the kingdom of God
Siku zote za maisha yetu ni fursa ya kununua hisa katika ufalme wa Mungu
by investing in his work.
kwa kuwekeza katika kazi yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is anybody following me this day?
Kuna mtu ananifuatilia asubuhi ya leo?
Put your money into the work of God,
Weka fedha zako katika kazi ya Mungu kwa misheni,
like missions, and it will finally pay eternal dividends for you.
na italipa gawio la milele.
And as I conclude,
Ninavyohitimisha sasa,
I am pleased to inform you
nina furaha kuambia jambo hili kwa
that our faith promise last Sunday
ahadi zetu za imani Jumapili iliyopita
has come to a total of more than 300 million Tanzanian shillings.
zimekuja kuwa zaidi ya milioni 300.
More than 3 million, 300 million.
Zaidi ya milioni 300 tuliahidi Jumapili iliyopita.
We pledged that Sunday that we are going to invest this money in the work of the kingdom of God.
Tuliahidi kwamba tutawekeza pesa hizi katika ufalme wa Mungu.
Ninyi ICC mmebarikiwa
You ICC, you are blessed
kwa sababu mmeshtuka,
because you have bowed, you have humbled,
mmeng'amua namna ya kuwekeza kwenye ufalme.
you have understood the way to invest in the kingdom of God.
And that means if everyone will be faithful to fulfill their promise,
Hiyo maana yake, kama kila mmoja atakuwa mwaminifu kutekeleza ahadi yake,
this year we are going to do more work of missions than we have ever done in the history of this church.
mwaka huu tutafanya umisheni mkubwa kuliko wote ambao tumewahi kufanya katika maisha ya kanisa la ICC.
Like never before.
Haijawahi kutokea.
Friends, that is kingdom investment.
Huo ndio uwekezaji kifalme.
That is storing up your treasures in heaven.
Huko ndio kujiwekea hazina mbinguni.
We are entering a new season in this local church in terms of serving God in the area of missions.
Tunaingia katika majira mapya kama kanisa letu hili la ICC
And the Holy Spirit told me the other day as those servants of God were ministering here,
katika utumishi. Na Roho Mtakatifu aliniambia siku moja wakati watumishi wa Mungu wale walikuwa na hudumu hapa,
and I shared with those who were there that evening,
na nikawashirikisha wale ambao walikuwepo hapa siku ile jioni.
the Holy Spirit told me
Roho Mtakatifu aliniambia
that ICC Dodoma
kwamba ICC Dodoma
is being initiated into a new beginning.
kwamba limeandaliwa kuingia katika mwanzo mpya.
We are opening a new chapter as a local church.
Tunafungua ukurasa mpya kama kanisa la mahali pamoja.
We are going to the next level.
Tunaenda kwenye viwango vingine.
We will never be the same again.
Hatutabaki kuwa jinsi tulivyo tena.
And God is going to bless us more and more
Na Mungu atatubariki tena na tena
so that we would be able to do more and more and more for His glory.
ili uweze kufanya zaidi na zaidi na zaidi kwa utukufu wake.
So friends, allow me to give you some free counsel this morning.
Hebu nikupe ushauri wa bure asubuhi ya leo.
Please hop on to the ICC Missions bandwagon.
Jiingize kwenye msafara huu wa umisheni hapa ICC.
Make sure you are not left behind.
Hakikisha hauachwi nyuma katika msafara huu wa umisheni.
God is looking for people to partner with Him
Mungu anatafuta watu wa kushirikiana nao katika kazi yake.
in His work. Choose to be one of them.
Chagua uwe mmoja wao.
Please fulfill your pledge
Tafadhali hakikisha unatoa ahadi yako
and continue to give more and more to the work of God.
na uendelee kutoa zaidi na zaidi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
By putting our money in God's work here on earth,
Kwa kuweka fedha zetu katika kazi ya Mungu hapa duniani,
we assure ourselves of eternal rewards.
tunajihakikishia wenyewe thawabu ya milele.
So this is how this works.
Inafanya namna hii.
We can trade our temporal treasures that we cannot keep for ourselves,
Tunaweza tukauza hazina zetu ambazo hatuwezi kukaa nazo milele yote, au tukabadilisha
ama tukabadilisha, to gain eternal treasures that we can't lose.
ili tupate sasa hazina za milele ambazo hatuwezi kuzipoteza.
Let me say it again.
Hebu niseme tena,
You have earthly treasures that you cannot keep,
unayo hazina ya hapa duniani ambayo huwezi kuitunza,
but you can use them to gain heavenly treasures that you can never lose.
lakini unaweza ukatumia hiyo kupata hazina ya mbinguni ambayo huwezi kuipoteza.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be God.
Bwana asifiwe.
Let me leave you with this note.
Hebu niwaache na jambo hili.
Sort of food for thought.
Kitu cha kuwaza.
Try to picture this. Try to imagine this.
Jaribu kufikiria na kuweka picha hii.
If Jesus returned today,
Kama Yesu angerudi leo,
what will happen to all the money sitting in your bank account?
nini kitatokea kwa hela zako zote ambazo kwa sasa hivi ziko pale katika akaunti yako ya benki?
What will happen to all your investment projects
Nini kitatokea kwa miradi yako yote ya uwekezaji
and all the money you have pumped into them?
na hela zote ambazo umeweka katika hiyo miradi yako ya uwekezaji?
What will happen to your real estate?
Nini kitatokea katika mradi wa ujenzi wa nyumba?
Or think of any wealth that you have accumulated for yourself.
Fikiria jambo, utajiri wowote ambao umeukusanya, umeupata.
Jesus comes today.
Yesu anakuja leo,
He's going to take his church to heaven.
anatuchukua sisi kwenda mbinguni.
What will happen to your wealth?
Nini kitatokea kwa hazina zetu?
I will tell you what will happen.
Nakwambia nini kitatokea.
If you are a Bible reader as I am,
Kama wewe ni msomaji wa Biblia utajua.
it will all be burned up
Vyote hivyo vitateketezwa kwenda kwenye majivu.
to ashes. And it's going to be a great loss to you.
Itakuwa ni hasara kubwa kwako.
Whereas,
Ingawa sasa wakati sasa hivi unao muda,
now, while you have the time, you could use a portion of that wealth God has blessed you with
ungeweza kutumia sehemu fulani ya huo utajiri Mungu amekubariki
to help the poor,
kusaidia maskini,
to feed the hungry,
kulisha wenye njaa,
to build the churches in the villages,
kujenga makanisa vijijini
and support the work of missions and evangelism generally.
na kusaidia kazi ya umisheni na uinjilisti kwa ujumla.
You have given it to the work of God,
Umetoa kwa ajili ya kazi ya Mungu
and some souls have come to the kingdom.
na nafsi fulani zitaokolewa na kuja katika ufalme.
Where you couldn't go, you sent forth those who were able to go.
Kule ambapo wewe hauwezi kwenda, lakini unatuma wale ambao wanaweza kwenda
And they preached the word and souls were saved.
na watahubiri injili na nafsi zitaokolewa.
That becomes an investment for you in heaven.
Sasa hiyo utakuwa ni uwekezaji wako mbinguni.
So you will not have wasted your money.
Hautakuwa umepoteza fedha zako.
Friends, you cannot take your wealth with you to heaven
Huwezi chukua tajiri wako mbinguni utakapokuwa umekufa,
when you die, but you can send it all on ahead of you.
lakini unaweza ukazitanguliza ziende zikutangulie kwanza.
How?
Namna gani?
By investing in the work of the kingdom of God here on earth.
Kwa kuwekeza katika kazi ya ufalme wa Mungu.
And missions and evangelism are such work of God that you can invest in.
Na mission na uinjilisti ni moja kati ya kazi ya ufalme wa Mungu unaweza kuwekeza.
So please
Kwa hiyo tafadhali
fulfill your faith promise.
timiza ahadi yako ya imani, endelea kumtolea Mungu.
Continue to give to God. And I want to let you know,
Nataka niwajulishe pia
na vijana wa mitambo naomba mnisaidie hapo.
project people who project, you can show.
We have opened an account that is dedicated to missions.
Tumefungua akaunti maalum kwa ajili ya umisheni tu.
So I want to give you the missions account number
Kwa hiyo nataka niwapatie namba ya akaunti kwa ajili ya shughuli za umisheni peke yake,
so that you may continue to pay your faith promise and give to missions generally through that account.
ili uendelee kutoa ahadi yako huko, lakini na utoaji mwingine kuhusiana na umisheni.
Here is the account number.
Akaunti namba ni hii,
It is with the CRDB Bank.
ni iko kwenye CRDB Bank.
Account number 01
Akaunti namba ni 01
33
33
65
65
60
60 20
20 702.
702.
That is the account for ICC missions.
Akaunti hiyo hapo kwa ajili ya ICC umisheni.
And on a very final note, let me read this scripture to you from Ecclesiastes chapter 5, verses 4 through 6.
Ninavyohitimisha, hebu nisome andiko hili, Mhubiri 5 mstari wa 4.
When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vow. It is better not to make a vow than to make and not fulfill it. Why should God be angry at what you say and destroy the work of your hands?
Nasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Na nipe dakika moja niseme hapa kwa habari ya utamaduni ambao tumekuwa nao wa utoaji hapa, ambao tunaita utoaji kwa moyo wa kupenda.
Let me explain a little bit in a minute the culture that we have here that